Haleluya, mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Baada ya kumaliza somo la kuangalia watu wenye tabia mbalimbali na hatarishi, sasa tumeingia katika somo jipya. Leo tunaanza somo jipya. Tutaanza kuzungumza somo jipya na gumu sana, lakini wewe fuatana nami walau utapata kitu kizuri. Tunamzungumzia Yesu Kristo. Tunamzungumzia Yesu Kristo. Tunaanza kumzungumzia Yesu Kristo. Katika somo hili nakwambia gumu kwa sababu linamzungumzia Yesu, lazima liwe somo gumu sana. Lakini wewe fuatana nami tuende tudadavue kidogo kidogo, na mwisho wa siku tutaelewana tu. Tutaanza ku kipengele kinachosema Yesu ni nani? Tutaanza na swali linalosema Yesu ni nani? Tutaongozwa na Injili ya Mathayo sura ya kwanza, taanzia mstari wa 18 anaposema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamuita jina lake Yesu. Pendwa mtazamaji wangu, tunamwangalia Yesu. Tunaanza na swali la kwanza, Yesu ni nani? Kwa kipengele hiki tulichosoma hapa au mistari hii tuliyoisoma, tunamuona Yesu ni mwana wa Mariamu. Yesu ni mwana wa Mariamu. Yesu ni mwana wa Mariamu. Kwa sababu Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mariamu. Na mstari mwingine unasema hivi: basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mimba ya Yesu ilikuja kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa hiyo usiogope kumchukua. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mariamu. Ndipo katika mstari mwingine anasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Mariamu alikuwa bikira, hakuwa anamjua mume. Kwa hiyo Yusufu alipomposa, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba. Yusufu akataka kumwacha, lakini malaika akamwambia usimwache, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mariamu ndiye aliyemzaa Yesu. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mariamu. Yesu ni mwana wa Mariamu. Mstari mwingine unasema Wa 24, naye Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamuita jina lake Yesu, hata alipomzaa mwanawe. Kwa hiyo Mariamu ndiye aliyemzaa Yesu. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mariamu. Yesu ni mwana wa Mariamu. Sasa tutaendelea mbele baadaye ili tuendelee kuangalia huyu Yesu mwana wa Mariamu ni nani hasa, ni nani hasa mpaka azaliwe na bikira, ni nani hasa? Fuatana nami katika kipindi kijacho ili tuendelee kuangalia nini sababu ya kuleta somo hili. Ni kujaribu kukutoa kwenye mkanganyiko uliopo duniani, kwenye mkanganyiko uliopo duniani wa namna ya kumweleza Yesu na namna ya kumwelewa huyu Yesu. Namwomba Mungu kwamba nipe wepesi wa namna ya kueleza lugha nyepesi yenye maneno mepesi ili uweze kuelewa na kumtambua huyu Yesu ni nani. Lakini hapa kwa leo tumeona Yesu ni mwana wa Mariamu kwa sababu alizaliwa na Mariamu. Kama vile hapa mtaani naweza kusikia Mama Rozi, Mama Joni, Mama Eliza, Mama sijui Yusufu, Mama sijui Yohana. Oh, mama ndio wazaaji. Kwa hiyo huyu Yesu pia alizaliwa na huyu mama. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mariamu kwa hapa tu, lakini tutaendelea kuangalia huko mbele.